Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala nakuletea ndoto ya kuota nyuki. Ndoto ya kuota nyuki, tunasema nahlu fil manami, kumuota nyuki usingizini. Lakini kabla sijaendelea kukupa fasiri hii ya ndoto hii, kwanza nipende kukuambia kwamba ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Kwa kuwa ndoto ni bishara kwako, inakuja kukubashiria yale mazuri ambayo unatarajia kuja kuyapata, edha ulikuwa nayo au unayo au yanakuja. Sasa utakapoidharau ndoto yako na kuitelekeza, maana yake hayo huwezi kuyafikia, kwa sababu hutoweza kujua nini cha kukifanya sasa baada ya kuwa umepata bishara hiyo. Lakini pia kwa sababu kwenye panapo bashiriwa mambo yaliyokuwa ni mazuri, basi na sheitani naye yuko nyuma kwa ajili ya kuja kuyaharibu hayo mazuri yako. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa sababu ndoto yako inakuhofisha na yale maovu, mabaya, mazito, maradhi, mitihani, mazonge ambayo inaweza kuja kutokea katika maisha yako. Kwa hiyo sasa ukiidharau, maana yake umefungua milango yale matatizo yaweze kuja, na kama ukiifuatilizia, maana yake utatafuta suluhu ya kuweza kujinusua na tatizo hilo. Ikhwani, ndugu zangu, leo naelezea ndoto ya nyuki usingizini. Kwanza kabla sijaanza na ndoto kumwelezea nyuki katika ndoto, kwanza tuangalie maneno yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema katika Surat Nahli, Suratu Nahli aya ya 68 mpaka 69, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Wa awha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi minal jibali buyutan wa minash shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhululan yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayati liqaumin yatafakkarun. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu anamwelezea nyuki ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Sasa tuanze na nukta ya kwanza ya ndoto ya kumuota nyuki usingizini. Tunasema kumuona nyuki usingizini kunajulisha fasiri hizi tatu. Moja, utafanikiwa. Mbili, kupata manufaa. Tatu, utukufu. Kwa ukimuona tu nyuki usingizini, maana yake unabashiriwa utukufu. Ukimuona nyuki usingizini unabashiriwa kupata manufaa. Lakini pia ukimuota nyuki usingizini unabashiriwa utafanikiwa. Lakini pia wanawazuoni wamestadili hali hiyo. Wanawazuoni wameweza kustadili hali hiyo kwa kutoa fasiri nyingine, wakasema hivi: lakini pia nyuki anajulisha kuwa watu kumuota nyuki usingizini maana yake ni watu wa vijijini. Kumuota nyuki usingizini maana yake ni watu wa machumo. Kumuota nyuki usingizini maana yake ni watu wenye shida. Kumuota nyuki usingizini maana yake ni watu wa mafunzo. Zote hizi ni maana za kumuota nyuki. Lakini pia tungali na nukta hii ya kwanza ya kumuota nyuki. Nyuki kama nyuki. Sasa wanasema wanachuoni, lakini pia huenda nyuki pia akajulisha maana hizi zinginezo, nazo ni kumuota nyuki usingizini anajulisha wana wazuoni, kumuota nyuki usingizini inajulisha watu wa sheria, kumuota nyuki usingizini inajulisha watu wa tenzi, Kumuota nyuki usingizini inajulisha watu wa tiba. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia nyuki kutengeneza asali, na ndani ya asali kunapatikana ponyo za maradhi ya aina mbalimbali, na nyuki kapokea maelekezo maalum kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala namna ya kutengeneza maisha yake. Hivyo nyuki kapata elimu ya kipekee ya kutengeneza asali yake na kujiongezea ujuzi wa kila aina ili kuipata asali yake. Hivyo nyuki pia inajulisha mambo ya tiba. Lakini pia tukiwa katika nukta hii ya kwanza ya kumuota nyuki, tunasema wanachuoni wakasema pia kwamba nyuki anajulisha haya yafuatayo. Kumuota nyuki usingizini maana yake ni askari polisi. Kumuota nyuki usingizini maana yake ni askari jeshi. Kwa kuwa nyuki wana kiongozi wao wa kuwaongoza anayeitwa Yaasub, kama jinsi ilivyo kwa polisi au jeshi wanavyokuwa na kiongozi wao. Lakini pia wanawazuoni pia wakaenda mbali zaidi na kusema ya kwamba kumuota nyuki usingizini inajulisha kwamba mtu mtafutaji mwenye kuwanufaisha watu aliyekuwa na hatari kubwa sana katika jamii ya watu. Hizo ndizo maana zote za kumuota nyuki kama nyuki tu unapomwona usingizini. Kwa hiyo haijalishi nyuki huyo umemuota, amekung'ata, anatengeneza asali, anapita, anaenda zake, lakini ile kitendo cha kumuona tu huyu ni nyuki, basi fasiri zote hizo zinatokea hapo. Sasa basi tutakuja kuipata fasiri mojawapo katika hizo fasiri zilizokwisha toka kulingana na ndoto yako namna gani ulivyoiota. Kabla ya kumuona huyo nyuki, hapo awali palikuanza na nini na stori gani, na baada ya kumuona nyuki kukaendelea na stori gani? Ndipo hapo utakuja kunyambua kwa ndoto yako hii, basi huyu nyuki maana yake ni hii. Kwa hivyo ndivyo itavyokuwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, naenda nukta ya pili ya ndoto ya kumuota nyuki usingizini. Tunasema nahal fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kapata kitu kutoka katika kundi la nyuki. Umeota kwamba umepata kitu kutoka katika kundi la nyuki au kupata kitu kutoka katika matumbo ya nyuki, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata mali nyingi sana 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 bila tabu ya aina yoyote. Lakini maana yake ya pili ya nukta hiyo ya pili tunasema utapata utajiri mkubwa sana bila tabu ya aina yoyote. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kumuota nyuki usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa nyuki katua kichwani kwake, nyuki amekuja akatua kichwani kwako, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utapata uongozi. Lakini pia nukta ya nne ya ndoto ya kumuota nyuki usingizini tunasema nahal fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa nyuki katua mkononi mwake, akaja akatua katika kiganja chako cha mkono hapa, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata kipato kikubwa. Lakini pia fasiri ya pili ya ndoto hiyo tunasema mkulima atavuna mavuno mengi. Ndiyo maana ya nukta hiyo ya nne ya ndoto ya kumuota nyuki usingizini. Ama nukta ya tano ya kumuota nyuki usingizini tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa msafara wa kundi la nyuki unakatiza juu yake na kutokomea huko unakokwenda. Yani ule mvumo wa nyuki ukapita juu yako, unavuma na nyuki wengi wanapita wanatokomea katika safari yao wanayokwenda huko. Nini maana yake hiyo? Ina maana kama hizi zifuatazo. Moja, tunasema mtu atakayeota ndoto hiyo maana yake utukufu kwako utaondoka. Pili, maana ya pili tunasema mali zako zitaondoka. Fasiri ya tatu tunasema uongozi wako utaondoka. Subhanallah, hii ni njozi ambayo hapa nukta hii sio nzuri kwako. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala ni kufanya nusura yake Allah tabaraka wa taala iweze kukufika. Sasa basi hapa nitaishia katika nukta hii ya tano ya ndoto ya kumwota nyuki usingizini. Ushauri wangu kwako, napenda sana kuwahusieni na kukushaurini ndugu zangu, vipenzi wangu, watazamaji wangu, wafuatiliaji wangu wa mambo ya ndoto yako maisha yako. Nipende kuambia kwamba ndoto yako ni maisha yako, kwa sababu inakuelezea maisha yako mazima unayoishi. Lakini pia ndoto yako ni bishara yako, kwa sababu inakubashiria yale yaliyokuwa mazuri, edha uliyokuwa nayo au unayo au utakuja kuyapata.
Na ili uweze kufanya lile tukio la kuyapata hayo mazuri yaweze kutokea, ni dua maalum ambayo inaendana sambamba na ndoto namna zilivyo, ili tukio hilo liweze kutokea. Kwa kuwa kwenye kila palipokuwa na mazuri na shetani naye yuko nyuma yake kuja kuyaharibu. Angalia Mtume Yusuf alayhi salam kapata ndoto nzuri, lakini nyuma yake pakawepo na shetani kuja kuyaharibu mambo hayo, na akakutana na mitihani ya aina mbalimbali. Kwa hivyo unaweza kubashiriwa jambo zuri na hatimaye ukaacha kulifuatilizia, badala ya kuwa zuri likawa ni baya kwako wewe. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa kuwa ndoto inakuna kuhofisha yale mabaya ambayo yanaweza kuja kukukuta. Kwa hiyo ili kuyaondosha mabaya hayo ni kumwomba Allah tabaraka wa taala kulingana na ndoto yako namna ilivyo, ili Mwenyezi Mungu aepushe mabala hayo kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Tukifanya hivyo sote tutazipata neema zake Allah anazotubashiri, lakini pia tutaweza kuondokana na madhila na matatizo ambayo Allah anayotuelekeza katika ndoto zetu. Inshallah leo niishie hapa katika nukta hii ya tano ya ndoto ya nyuki usingizini, tunasema nahalu fil manami. Inshallah tutakuja kuonana kwa siku nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala. Nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.